Labda nianze kidogo na hiyo background au tukasema usuli Kiswahili.
Yeah. Mm. Mm.
Kwanza niseme tu ninakaa hapa kwa heshima kubwa sana kwa niaba ya mtandao wa kupinga rushwa ya ngono Tanzania, kwa sababu hata hiki ambacho tumefanya kwa pamoja kama mtandao wa kupinga rushwa ya ngono Tanzania.
Mm.
Na nikirudi kidogo labda kuongelea kilichofanyika, serikali ilipeleka mswada wa marekebisho ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya ngono
Mm.
June, kwenye bunge la June la mwaka huu, na ukapelekwa ukasomwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kilichotokea bunge la safari hii, serikali ilikuwa imeuleta mswada huu sasa usomwe kwa mara ya pili, ya tatu na kupitishwa. Na kimsingi kilichokuwa kwenye mswada huu kilikuwa pamoja na marekebisho mengine ya sheria hii, ilikuwa inapendekeza kubadilisha kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria hii namba 11 ya 2007, ambacho kilikuwa mahususi kabisa kinaangalia swala la rushwa ya ngono.
Mm.
Kwa hiyo serikali ilichokuwa inapendekeza kwenye huu mswada ni kuleta kifungu kipya ambacho kilikuwa kinaitwa kifungu namba 10, lakini sisi kifungu ambacho tulikuwa tuna shida nacho ni kifungu namba 10B.
Mm.
Kwa sababu serikali ilikuwa imependekeza kwamba swala la rushwa ya ngono liangaliwe pia katika tafsiri ya rushwa kama inavyotafsiriwa kwenye kifungu namba 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, ambayo kifungu hiki namba 15 kinazungumza dhana ya rushwa kwa maana ya mtoa na mpokea rushwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo rushwa ya ngono, kwa sababu ilikuwa imeshatengenezewa kifungu namba 25 kinachoangalia wenye mamlaka, pendekezo hili lilikuwa linataka kuleta kifungu hicho cha pili kidogo ambacho kingesema yule pia ambaye atatoa rushwa ya ngono atakuwa pia ni mhalifu. Kwa hiyo nafikiri shida yetu ndio ilianzia hapo. Kwa hiyo si kwamba sisi tulipeleka marekebisho, yani mswada, kwa maana ya mswada ndio ulifanya marekebisho, lakini tulikuwa tunaenda tofauti na kile ambacho tuliona serikali inapendekeza.
Mm.
Na nikirudi kwenye background kidogo, sheria hii ya kuzuia na kupambana na rushwa, hasa hiki kifungu namba 25, ni kazi kubwa ambayo imefanywa na Chama cha Majaji Tanzania, ile Tanzania Women Judges and Magistrate Association, ambayo kwa uongozi mkubwa kabisa na thabiti wa majaji kama Jaji Eusebia Munuo, ni jaji mstaafu huyu, Jaji Joachim Demelo ni jaji mstaafu pia, wamefanya kazi kubwa sana miaka 2000 hapa kuchanganua dhana ya rushwa ya ngono, kwa sababu wao walikuwa wanafanya kazi kwa muda mrefu kwenye makosa yanayoendana na ngono.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakaona tunatakiwa kuifafanua rushwa ya ngono kwa namna ambayo itakuwa na mapana yake, na ndio waliopelekea hiki kifungu namba 25 kuchukuliwa na PCCB.